Audhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahi rrahmani rrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, maneno mazuri haya ambayo kwa kweli ni maneno ambayo tukiwasikilizisha watoto wetu baadaye ndio watatambua thamani ya maneno haya. Maneno haya ndugu zangu, nimepata kuyaona kwa miongoni mwa mahukama, miongoni mwa tabia nzuri ambazo tunapaswa kwa kweli tuwafunze watoto wetu ni kuwa na akhlaq, ni kuwa na heshima kwa kila sekta, ni kuwa na heshima kwa kila sehemu. Maneno yanasema ihtarimil kabir, siku zote katika maisha yako muheshimu mtu mzima. Indama takunu shaban, kile kipindi ambacho mimi nakiita ni kipindi kigumu mno, kipindi ambacho wewe ni kijana, una kibri, unajiona wewe ndio wewe, hakuna kama wewe. Ndio kipindi hichi ambacho utajulikana wewe unayo tabia au huna. Kwa hivyo anasema wakati huu ukifika, jitahidi umuheshimu mtu mkubwa yoyote yule. Ihtarimil kabir, muheshimu mtu mkubwa. Indama takunu shaban, ule wakati ambao utakuwa wewe ni kijana. Wasaidi dhaif, napenda sana kumsaidia mtu ambaye hana nguvu, maskini. Indama takunu qawiyan, ule wakati ambao wewe unakuwa una nguvu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekujalia una nguvu, una power. Huu wakati unapaswa umsaidie yule dhaifu, yule ambaye hana nguvu. Unatakiwa umsaidie, usimdharau mtu yoyote eti kwa sababu una nguvu. Tabaan, nguvu yoyote ile, kama ni nguvu ya pesa, kama ni nguvu ya maisha, kama ni nguvu ya kimwili, kama ni nguvu yoyote ile, msaidie yule ambaye ni dhaifu kwako. Wasamih almukhti, na msamehe yule mwenye kukosea katika maisha yako. Indama takunu muhiqqan, ule wakati ambao utakuwa wewe una haki kwamba wewe ndio umekosewa. Usiwe na tabia ya kuweka vifindo katika moyo wako. Wasamehe wale waliokukosea. Usijaribu kuweka chuki kwa mtu aliyekukosea ukapoteza wakati kumfikiria yule aliyekukosea, ukapoteza wakati wako, ule wakati ambao huenda ungekuwa na fikra nzuri za kuendesha maisha yako, lakini haufikirii hivyo, unamfikiria mtu ambaye amekukosea. Usijaribu kufanya hivyo, usijaribu kufanya hivyo. Msamehe yule aliyekukosea. Lakini kwa nini yote haya? Aha, anasema liannaka yauman ma satakunu kabir. Kwa nini umheshimu mtu mkubwa? Muheshimu mtu mkubwa kwa sababu ipo siku na wewe utakuwa mtu mkubwa. Usipomheshimu mkubwa katika ujana wako, na wewe hautokuja kuheshimiwa katika uzee wako. Kwa nini umsaidie dhaifu ambaye hana nguvu wakati ambao wewe una nguvu? Aha, anasema msaidie yule mwenye nguvu wakati ambapo kwamba wewe una nguvu, kwa sababu itakuja siku ambayo wewe utakuwa dhaifu na utahitajia kusaidiwa na yule mwenye nguvu. Kwa hivyo huu wakati ambao wewe unayo nguvu, msaidie huyu ambaye hana nguvu, ni dhaifu, kwa sababu utakuja wakati utahitajia msaada wa kusaidiwa na yule mwenye nguvu, hali ya kuwa wewe huna nguvu Tayari umeshakuwa dhaifu. Na kwa nini umsamehe yule ambaye ni mukhtiu, yule ambaye amekukosea, wakati ambapo kwamba wewe unakuwa ni muhiqa, unakuwa wewe ndio umekosewa? Anasema msamehe yule ambaye amekukosea katika ule wakati ambao umekosewa, kwa sababu ipo siku utakuja kumkosea mtu na wewe hautosamehewa kama hautomsamehe yule aliyekukosea. Kwa hivyo msamehe aliyekukosea, kwa sababu ipo siku itafika na wewe utakosea, utahitajia kusamehewa. Ndugu zangu, tuwafunzeni watoto wetu maadili na changamoto za aina tofauti ili kupata kujikwamua katika adabu ambazo ni mbovu, ni chafu, na tuingie moja kwa moja kwenye maadili mema. Walhamdulillahi rabbil alamin.